Kero yangu kubwa la kwanza ni kuhusu makazi. Tumehangaika swala la makazi ni muda mrefu. Wananchi wote wa Chinyoyo unaowaona hapa wote wanahitaji kupimiwa, ila utaratibu unaofanyika wa upimaji huu sio halali. Moja, kwanza kibali kilichotolewa na mkurugenzi hatukukiona, hatukuonyeshwa wananchi kwamba ni kibali hiki hapa kimetolewa na mkurugenzi na kimesainiwa. Pili, leseni ya mkandarasi ilikuja kupima hatukuiona.
Ndugu mkuu wa wilaya, kumekuwa na mambo yanafanyika kienyeji ambayo sisi wananchi hatuyafurahii. Serikali inapotoa agizo lake huwa inaangalia hali zetu pia. Baadhi ya wenzetu ambao ndio pewa dhamana wanakiuka sheria za serikali kuu. Mheshimiwa, gharama za mtaa wa Chinyoyo ambazo zimekuwa zikizungumziwa na wananchi wengi kwa kweli si rafiki kwetu. 380,000. Tunauliza kwamba kati ya Mheshimiwa Lukuvi aliyepewa mamlaka hiyo na viongozi wa mtaa na diwani ni nani zaidi? Hiyo hatukubaliana nayo. Lakini mkuu, cha kushangaza wakati tunahoji gharama hizi, kuna mikakati inaandaliwa kwamba si lazima tushughulikiwe kwa sababu tunapinga gharama hizi.
Hii habari ya kutishana tishana na kuzuia wananchi kusema ukweli, kuanzia leo marufuku ife, na ni agizo langu, ife kabisa, ife. Labda mimi nisiwe mkuu wa wilaya, ife. Habari ya kuzuia mtu kusema kwa sababu ya nafasi zetu ama nini, wananchi acha waseme na wafate haki zao. Kama ni ofisini, anahisi ameonewa, afike kwenye ofisi yake. Kuhusiana na swala la upimaji na urasimishaji makazi, jambo hili ni la kisheria, hakuna ujanja ujanja. Ni la nini? Hakuna. Ili urasimishaji makazi ufanyike, wizara husika inatoa utaratibu. Mamlaka zilizopo zinazosimamia ardhi zinazofuata pale ni halmashauri. Ardhi ni mali ya rais msimamizi mkuu kwa maana ya trustee. Na katika utaratibu huo ni kwamba kwa hali hii sasa ya kuzungumzia kwenye eneo letu la Chinyoyo, ilitakiwa kwa mujibu wa mwongozo wa Aprili 2017 na 2018, mwongozo ule marekebisho yake, kwanza kampuni inayohusika na upangaji na upimaji lazima iwe imesajiliwa na bodi ya kampuni za upangaji na upimaji wa makazi, lazima iwe imesajiliwa. Kwa nini miongozo hii ilitengenezwa? Kusiwe na mazingira ya kampuni feki zikadhulumu wananchi. Jambo jingine, kusiwe na kampuni hizi za mfukoni. Wewe unafanya kazi ya upangaji na upimaji, unatafuta kampuni yako ya mfukoni unaileta, wananchi wanaumia. Ili kuwe na bei zinazoeleweka, ili kuwe na utaalamu, kampuni hizo ziwe zimesajiliwa kwa maana ya kutambua wataalamu wanaofanya kazi hiyo. Kwa hiyo ujanja ujanja sio, hakuna ujanja ujanja kwenye serikali ya awamu ya tano, ni marufuku. Na yeyote atakayefanya ujanja ujanja tunachukua hatua. Na hatua niliyoichukua mimi mkuu wa wilaya ni kuifutilia mbali hiyo kampuni. Tuliondoa kwa sababu kwenye kamati ya ulinzi na usalama na wengine wote walifanya utafiti na wakagundua sio sahihi. Kwa hiyo ilisitisha kazi zote maeneo yote ikiwemo hapa Chinyoyo. Muitishane tena hapa, mchegue kulingana na mwongozo unavyoelekeza ili mpate hiyo kampuni na mara moja zoezi hilo lianze la kuwapimia maeneo yenu. Rais John Joseph Pombe Magufuli ametuma watu wake tumsaidie kutenda haki. Tutapata kampuni nyingine zitakazokuja zenye sifa za kisheria ili nyinyi mje mchague na mchakato ambao umeelekezwa na wizara ufuatwe ili muweze kupata kampuni na kazi hiyo ianze. Na hili ni agizo.